Looks like a case that the enemy has been using against you, that case is sorted now.
SHUKRANI LANGO LA KUELEKEA MAHALI PETU PALIPOINUKA. Mungu ana mahali palipo pako wewe. Mungu amekuandalia mahali pako palipoinuka. Kule juu una sehemu, na Mungu anatuonyesha njia ya kufika huko. Habakuki sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19. Shukurani ndiyo njia ya kuelekea mahali pako. Sema pahali pangu. Mahali pako palipoinuka. Usijali uko wapi sasa hivi, unaelekea mahali pako palipoinuka. Nasema unaelekea mahali pako palipoinuka. Usijali hali yako ya sasa, unaelekea wapi? Sema naelekea mahali pangu palipoinuka. I'm on the way to the topmost top. Naelekea mahali pangu. Mwambie jirani yako, usijali nilivyo sasa hivi. Usijali kiatu nilichovaa. Kama ni dada mwambie usijali hairstyle yangu ilivyo sasa hivi. Naelekea mahali pangu palipoinuka. Usijali hali yako ya sasa. Nakwambia wewe usijali hali yako ya sasa. Unaelekea mahali pako palipoinuka. Hakuna ibilisi atakayezuia kwa jina la Yesu. Angalia Habakuki. Habakuki alikuwa na changamoto kweli kweli, lakini akakataa kushushwa na changamoto zake. Akasema hata hivyo nitamfurahia Bwana. Wangapi watamfurahia Bwana asubuhi ya leo? Dharau changamoto zako. Nitamfurahia na kumshangilia Bwana. Na ataifanya katika kucheza na kumfurahia, naye atanifurahia na atafanya kitu kwa miguu yangu. Atafanya miguu yangu kuwa kama miguu ya kulungu na ataniendesha. Sema ataniendesha. Ehe, umekuwa ukijiendesha, sasa utaendeshwa kuanzia sasa. Habakuki sura 3 mstari wa 17. Shukurani isiyojali hali na changamoto, shukurani ya muda wote, shukurani isiyokoma. Mstari wa 17, Habakuki 3:17 hadi 19. Maana mtini hautachanua maua, wala mzabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa ni bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini, so katika swala lako weka walakini. Lazima nimshukuru Bwana, lazima nimshangilie Bwana. Nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye ninayemfurahia na kumshangilia huifanya miguu yangu kama kuwa ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Amen. So shukurani na sifa ni kitu ambacho kinaweza kukutoa kutoka kwenye bonde hadi pahali pako palipoinuka. Amen. Askofu Oyedepo, Askofu Abioye anasema praise will take you to the high places of life. Sifa zitakupeleka mahali pako palipoinuka. Amen. Kama ni kutoka hapo ulipo ufike unakoelekea, kitakachokupeleka ni nini? Sifa. Sifa ndiyo ngazi ya kutoka kwenye bonde, sehemu za chini za maisha, na kufika mahali pako palipoinuka. Utafika kwa jina la Yesu. Sema nitafika kwa jina la Yesu. Na sio shukurani za wakati mambo yanaenda vizuri, ni shukurani hata wakati uko katikati ya changamoto, mambo hayaendi. Ukiangalia tokea mwanzo wa mwaka mpaka sasa hivi hauna cha kuonyesha, lakini walakini, sema walakini, nitamfurahia Bwana Mungu wangu. Ukiangalia hata maandiko yanatuambia tumshukuru Mungu siku zote, tumshukuru Mungu kila wakati, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 20. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Efeso sura ya 5 na mstari wa 20. Siku zote kwa mambo yote. Sema siku zote kwa mambo yote. So ukipata changamoto, hatumshukuru Mungu kwa sababu ya ile changamoto. Tunamshukuru Mungu kwa sababu changamoto ni nafasi ya kuona utukufu wa Mungu tena, kuona uaminifu wa Mungu tena, kudhibitisha kwamba Mungu ni Mungu pamoja nasi. Wangapi wanasema amina? So kukiwa na mambo yakienda vizuri, mshukuru Mungu. Na mambo yakienda visivyo, mshukuru Mungu kwa sababu mambo yote hutendeka kwa wema wa wote wanaompenda Bwana. Amen. Mshukuru Mungu kwa sababu mwisho wake, ingawa mambo yameenda kinyume, yameanza kinyume, Mungu ana uwezo wa kubadilisha umalizie vizuri. Sema nitamalizia vizuri. Sema kwa sauti nitamalizia vizuri. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu Katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Baba yetu askofu akasema, kama umepoteza chochote, mshukuru Mungu, kwa sababu isingekuwa ni Mungu ungepoteza vyote. Amina. If you have lost anything, God is the reason why you have not lost everything. Mshukuru Mungu kwa sababu ingawa umepoteza, isingekuwa ni Mungu pamoja nawe ungekuwa umepoteza vyote. Kwa hivyo bado una sababu ya kumshukuru Mungu. Nasema bado una sababu ya kumshukuru Mungu. Wangapi wana sababu ya kumshukuru Mungu hata sasa? Amen. Sasa tambua mambo haya matatu. Kitu cha kwanza, tambua kwamba shukurani ni hekima ya Mungu kwa ajili ya kufurahia mabadiliko endelevu ya viwango. Shukurani ni hekima ya Mungu kwa ajili ya kufurahia mabadiliko endelevu ya viwango. Thanksgiving is God's wisdom for our continuous change of level. Shukurani ni hekima ya Mungu kwa ajili ya kufurahia mabadiliko endelevu ya viwango. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 18, mapenzi ya Mungu ni ya kwamba njia ya mwenye haki, ndoa ya mwenye haki, biashara ya mwenye haki, masomo ya mwenye haki, taaluma ya mwenye haki iendelee kung'aa na kung'aa na kuimarika na kuimarika mpaka Kristo atakaporudi. Mithali sura ya 4 na mstari wa 18. Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini tutafanyaje ili tufurahie njia inayong'aa na kung'aa na kung'aa? Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba shukuruni kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Na tutakapofanya hivyo tutapokea ile ahadi. Waibrania sura ya 10 na mstari wa 36. Waibrania sura ya 10 mstari wa 36, mpaka mtakapotimiza kufanya mapenzi ya Mungu ambayo ni shukrani, hapo ndipo mtakapopokea ile ahadi. So mwenye haki lazima aendelee kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na ataendelea kupokea ahadi ya njia yake kuendelea kung'aa na kung'aa na kung'aa. Amen. Huwezi, mtu mwenye shukrani ulipompata leo hautampata kesho, utapata viwango vyake vimebadilika, kwa sababu anaendelea kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya. Amina. Jawa na shukrani kwa jina la Yesu. Kitu cha pili, safari yetu ya kuelekea mahali petu palipoinuka huwa ni hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Safari yetu ya kuelekea mahali petu palipoinuka huwa ni hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Sio kitu ambacho kinatendeka kwa ghafla. Our access to our high places in life comes through step by step, a little here, a little there. Hiyo inathibitishwa na maandiko. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 30. Mstari wa 23, sura ya 23, Kutoka 23 mstari wa 30. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, ingawa nimewapa nchi hii mmiliki na muirithi, lakini nitawafukuza adui zenu kidogo kidogo mbele yenu, hata mtakapoongezeka na kuirithi nchi hiyo. Amen. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi nchi hiyo. Sema kidogo kidogo. So kipindi hiki Mungu anakuandalia nafasi mahali pako palipoinuka. Nasema ona Mungu akikuandalia mahali pako palipoinuka. Nasema ona ukiandaliwa mahali pako palipoinuka. Kidogo kidogo, hapa na pale. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Sema amina. Ingawa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Sema mwisho wangu utaongezeka sana. Sema mwisho wangu utaongezeka sana. Mmeona binti alisimama hapa anasema 15,000, 15,000, sasa amekuwa kitu kingine. Amina. Alianza kidogo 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 kidogo. Mmeona ndugu mwingine amesimama hapa, nilikuwa hivi hivi, sasa ninafanya mambo makubwa kidogo. Mwambie mwenzako tulia bwana.
Utafika. Acha kuharakisha. Tulia, mwambie tulia. Utafika. Wengine wanataka kufika sasa hivi. Ameona kitu kwa TV, anataka saa hiyo hiyo. Mwambie hii si TV, hii ni maisha real life. Mwambie hii ni real life, hiyo si TV. Mwambie hii si tamthilia. True story, mwambie true story. Watu wanaona vitu kwenye tamthilia alafu wanataka iwe hivyo. Inachukua muda. Ile ni tamthilia, sio real life. Ati mtu anakupenda, sijui anakufanyia nini. Njoo huku kwenye maisha ya wazi, huku ndio kwenyewe. Amina. Ati mtu ananipenda, anichukue, anipeleke Zanzibar, ukafanya nini? Huku ndio kwenyewe. Amina. Huku ndio kwenyewe maisha yako real life, true story. Mwambie true story ni hapa. True story ni hapa. Amina. Ukikaa sana sana na tamthilia, wewe mwenyewe utakuwa tamthilia. Tuachie hapo. Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Zekaria sura 4 na mstari wa 10. Maana ni nani aliyeidharau siku? Kuna siku inaitwa siku ya mambo madogo. Ndio hiyo sasa. So tulia hapo ulipo. Unaishi Jedengwa, furahia Jedengwa. Chadulu, furahia Chadulu. Kuna vitu viko Chadulu haviko Ilazo. Amina. Unaishi Chang'ombe, furahia ng'ombe za Chang'ombe. Popote ulipo furahia. Kuna mama mazuri huko uliko. Unataka kuja huku ufanye nini? Tulia huko huko na ufurahie huko huko. Najua watu hawatasema amina. Huko unakoishi ni kuzuri. Nasema huko unakoishi ni kuzuri. Tulia na ufurahie huko huko. Alafu ukiimarika utakuja huku. Kwa jina la Yesu. Ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Usidharau. Kuna kitu Mungu anakuingizia taratibu, anakuingizia taratibu, misuli anakudevelop. Mungu anakuzoesha mambo fulani. Amina. Ili ukija huku usipate ajali. Amina. Alafu kitu cha tatu tunasema kwamba ulevi wetu wa shukrani kama huduma ni mojawapo ya siri zinazotupa ushuhuda wa ukuaji wa kiungu tokea mwanzo. Ulevi wetu wa shukrani kama huduma ni mojawapo ya siri zinazotupa ushuhuda wa ukuaji wa kiungu tokea mwanzo. Sisi ni walevi wa shukrani. Huduma hii ni walevi wa shukrani, na hiyo imetupa ushuhuda wa ukuaji wa kiungu tokea mwanzo. Na kama sisi tunataka kuwa kama jinsi huduma hii ilivyo, lazima tuwe wafuasi wa wale ambao wamezirithi hizi ahadi. Waebrania sura 6 na mstari wa 12. Waebrania 6:12, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithiao ahadi kwa imani na uvumilivu. Amen. Kwa hivyo kama unataka kuongezeka kama huduma hii inavyoongezeka, uwe mlevi wa shukrani. Unataka biashara yako imarike kama huduma hii ilivyoimarika, uwe mlevi wa shukrani. Kila wakati namshukuru Mungu. Unaendeleaje? Tunamshukuru Mungu. Tumevuka mwezi mpya, tuna mipango na Mungu ataitimiza kwa jina la Yesu. Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Tuwe walevi wa shukrani kama huduma hii ilivyo, na hatutaona kesho iliyo bora. Katika huduma hii hatuna kesho iliyo bora. Amina. Hatuna jana iliyo bora. Kila wakati ni leo ni bora kuliko jana. Amina. Hatuna jana iliyo bora. Tunakoelekea kunaendelea kuimarika na kuongezeka. Ni fungu lako kwa jina la Yesu. Na mifano miwili, mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu hata ingawa alikuwa na changamoto, aliendelea kumshukuru Mungu na kumtia na kumtukuza Mungu. Na Biblia inasema hilo lilimtia nguvu mpaka akatimiziwa ahadi yake. Warumi sura ya 4 mstari wa 20 hadi 21, mfano wa Ibrahimu. Hakusita kwa kutoamini, bali aliendelea kutiwa nguvu huku akiamini ya kwamba alichoahidi Mungu atafanya. Warumi 4:20 hadi 21. Nasema aliona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Na hilo likamgeuza Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. Mwanzo 22 mstari wa 17 na 18. Mwanzo 22 mstari wa 17 hadi 18. Leo ndio mwisho wa manunguniko na malalamiko. Leo ndio mwisho wa kujilinganisha na watu wengine. Sherehekea udogo ulio nao. Sherehekea kiwango ulicho nacho. Sherehekea maisha ulio nayo sasa. Amin. Warumi 20, Warumi 4:20 hadi 21, Mwanzo 22 mstari wa 17 hadi 18. Niliwaambia story zamani, nilikuwa natembea sehemu kwa mguu na nikagundua polisi hawatusimamishi sisi tunayotembea na mguu, wanasimamisha magari. Nikasema namshukuru Mungu. Hata kama unatembea hivi, polisi hata kuuliza unaenda wewe, hata kuuliza wewe tairi zako ziko vipi. Hata ukienda hivi, hata ukimsalimia hata kujibu. Afande, so pita, unaenda wapi? Lakini gari tu ionekane, we wake up. Toka. Lakini sisi tunatembea na mguu, tulikuwa tunapita tu, tunapita. Hakuna mtu hata, ni kama hatupo. Nikasema namshukuru Mungu, hakuna mtu amenisimamisha, anapita tu. Hata nikipita mara mbili hakuna mtu ananiuliza. Amina. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Furahia na sherekea mwanzo wako mdogo. Tuna Mtume Paulo. Mtume Paulo anasema, namshukuru Mungu aliyeniona mwaminifu akaniweka katika huduma, ingawa mimi nilikuwa mbaya, lakini amenipa nafasi. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 na 13. Paulo alijawa na shukrani, na ndio maana akawa jitu la imani na mambo mengine. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 asema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Angalia historia yake, mstari wa 13. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema. Wangapi wamepata rehema hapa? Watukanaji, ulikuwa mbaya kweli kweli, lakini leo umekaa kanisani. Nasema kwa kuwa ninalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani, lakini namshukuru Kristo Bwana wetu amenipa nafasi. Amen. Huyo Paulo alianza kufanya mambo, watu wakaanza kusema, hey, miungu ametushukia kwa mifano ya mwanadamu. Matendo 14:11. Matendo 14:11. Walichokiona Paulo alichokifanya, wakasema, hey, miungu ametushukia kwa mifano ya wanadamu. Amina. Ndivyo atakavyosema kwa jina la Yesu. Unapoendelea kumshukuru Mungu, uungu ulio ndani yako unaendelea kudhihirika. Wangapi wanaahidi hawatalalamika tena kuanzia sasa? Hawatanungunika tena kuanzia sasa. Amina. Mume uliye naye ni mzuri, anakufaa. Najua sijasikia amina. Mke uliye naye anakufaa, ni mzuri. Mungu amekupa mtu wa kufanana naye, wa kukufaa. Acha kutamani watu wengine. Ukipewa hautaweza. Hata ukipewa ubadilishiwe, utasema tuachane kesho, yule wangu aje, huyu afadhali huyu namfahamu. Ukipewa mwingine hautaweza. Ati unatamani tamani, ukipewa utaweza? Amina. So sherekea uliye naye, sherekea vitu ulivyo navyo. Amina. Na utafurahia kwa jina la Yesu. Watu wengine wanasema lazima nihame nyumba hii, nyumba hii na mapepo. Hamia kwingine utapata ndio zinatembea wazi wazi. Hii mwenye nyumba sijui kwa hivi. Kutana na mwenye nyumba mwingine. Anakagua mpaka ndani ya nyumba. Hapo ulipo ni pazuri. Nasema hapo ulipo ni pazuri. Nasema hapo ulipo ni pazuri. Hapo ulipo ni pazuri. Ingawa sio kulingana na moyo wako, lakini ni pazuri pa kuanzia. Alafu utaelekea. Kiwango chako cha shukrani kikiimarika, lazima Mungu abadilishe maisha yako. Na utaendelea vizuri na vizuri. Pige Bwana Yesu makofi, amefanya. Kwa jina la Yesu. Amen.